Mashariki mwa Msumbiji kutoka angani, taswira mbili tofauti za mapaa ya shule ya msingi. Moja kwa moja tunaingia darasani, mwalimu anaandika ubaoni, wanafunzi wananakili.
Que eu gosto.
Umsikiaye ni Katarina Magaia. Yeye ni mwanafunzi na anasema sasa shule yao ni nzuri na anapenda kujifunza. Katarina ambaye hapa anasema ana umri wa miaka 10 na mwanafunzi katika shule ya msingi ya Changalane anakumbuka hali ilivyokuwa zamani.
Quando chovia,
Zamani mvua iliponyesha hatukuweza kuketi darasani. Tuliweka madaftari yetu kwenye mifuko ya nailoni na kukimbilia nyumbani.
Kwa watoto wengi kama Katarina nchini Msumbiji, fursa ya kuwa na mazingira bora ya elimu inazidi kuyoyoma kutokana na hali mbaya za hewa kupindukia.
Havia muita filtração.
Kulikuwa na maji mengi yanaingia darasani kiasi kwamba wanafunzi walilazimika kuondoka darasani.
Acabava pingando.
Hatukuona kuwa ni vyema kwa wanafunzi wetu wahitimu masomo kwenye mazingira haya na baadaye wawe viongozi wa taifa hili.
Kadri hatari kutokana na madhara ya mabadiliko ya tabia nchi ilivyozidi kuongezeka, uwekezaji katika madarasa yaliyo salama na ya kuhimili madhara ya mabadiliko ya tabia nchi ukapatia wanafunzi fursa ya kuwa na maisha bora ya baadaye. Hivyo Benki ya Dunia ikafadhili mradi wa kuimarisha madarasa kwa kukarabati au kujenga zaidi ya madarasa 700 nchini Msumbiji. Madarasa hayo yanaweza kuhimili dhoruba ya upepo mkali na hata mafuriko.
Este projeto baseou-se.
Mradi huu ulijikita katika kuimarisha muundo wa paa ili kulipatia uimara na lising'oke. Hivyo tuliondoa paa la zamani na kuweka jipya. Kwa hiyo kwa muundo mpya haiwezekani kabisa kwa paa kuvunjika na kuangukia watoto.
Lakini mwaka 2023 kimbunga kikali Freddy kilipiga tena eneo hilo la mashariki mwa Msumbiji.
O ciclone Freddy veio.
Mtoto huyu aliyeko darasani akiwa na tabasamu anasema, kimbunga Freddy kilipopiga hakukuweko na dalili yoyote ya ufa kwenye shule yetu wala uharibifu wowote. Ukarabati na ujenzi wa madarasa ulijumuisha uwekaji wa makinga maji kwenye mapaa yaliyowezesha uvunaji wa maji ya mvua na hivyo kuepusha kutwama kwa maji shuleni.
Onde que nós viemos, não estávamos assim.
Hatujawahi kuwa na mazingira kama haya. Ninafurahi na jamii pia inafurahi.
Estamos felizes. Sim.
Agora estamos.
Sasa mambo ni mazuri, kwani tunaweza kusoma wakati wa baridi au wakati wa mvua.
Nem chuva, já não podemos molhar os livros.